Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa, na leo bwana tutajifundisha kinga ya mwili, kinga ya mwili dhidi ya watu wanaoitwa wezi au vibaka, wachawi au majini. Na katika hawa viumbe niliokutajia, yoyote atakayekukusudia kukufanyia ubaya atakuogopa kwa kutetemeka mno. Pia kinga hii itakufanya uwe salama na kutologeka na uchawi wa aina yoyote. Kumbuka uchawi upo wa aina nyingi. Kwa mtu yoyote atakayekusudia ni mloge fulani, haitowezekana. Lakini pia yoyote atakayekusudia kukufanyia ubaya, basi ule ubaya wake utarudi kwake na kutetemeka, kumtetemesha mno kwamba amefanya kitu ambacho kitaleta madhara kwenye nafsi yake na kwenye maisha yake. Kwa hiyo kitakachofuata ni kukuogopa. Na mara nyingi kinga hii mtu anapokuwa ameanza kuitumia au anapoitumia, huwa ni mtu ambaye anaonekana tofauti hata mtaani kwao. Anaweza akashangaa watu wanamuogopa, lakini haelewi ni nini. Anaweza kuona watu wanamuona wa tofauti na asielewe ni nini, lakini ni kinga hii ukishaanza kuitumia tu ina maajabu. Nimekufundisha au nakufundisha kinga hii sio ngeni. Kinga hii nimeshaifundisha karibia miaka 2 au 3 nyuma, lakini kwa kuwa tunaamini subscriber wapya ni wengi kuliko wale wa zamani tulioanza nao, lakini pia hata wewe yawezekana unamiliki vitabu vyangu, huenda hii kinga hujawahi kuisoma, kwa sababu anafurahishwa sana mtu anakuambia, "Shehe, mimi na vitabu vyako vyote 12, lakini bwana nina tatizo hili na hili, naomba unifahamishe nisome kitabu gani, nisome kitabu gani." Kwa unajua huyu mtu vitabu anavyo ila havisomi, ila anasoma kwa mahitaji tu maalum. Sasa nishatoaga utaratibu wa kusoma hivi vitabu. Hata kama unavyo vingi, jitengee muda angalau kwa siku moja unasoma zako peji 2 au 3 kutoka kwenye kitabu fulani. Tena unaweka ratiba nzuri. Jumamosi nitasoma kitabu fulani, Jumapili nitasoma kitabu fulani, hivyo hivyo. Ndani ya miezi 2 3 utakuwa umeshasoma vitu vingi. Kwa hiyo leo tutajifundisha kinga hii, na nimekuja kufundisha kinga hii baada ya kufundisha ile kinga inayotokana na mti wa mlangamia, ile kinga ya kufunga mji ambao tulielekezana kwenye kinga ile kwamba endapo utatumia kinga hii, mtu yoyote atakayekusudia kukuja kufanya ubaya katika eneo hilo hata uona mji. Sasa baada ya klipu ile kutembea mtandaoni hapa, nilipigiwa simu nyingi sana, Shehe, je, hii hatuwezi kuitumia hata kwenye mwili? Wengine wakawa wanauliza maswali yao. Sasa nikasema hapana, kila kinga ina utaratibu wake. Kinga za mwili zipo, lakini pia kinga za manyumba au maeneo ya biashara zipo na zinatofautiana hata katika utendaji wake. Kwa ile haitumiki katika mfumo wa mwili, ila inatumika katika mfumo wa boma, sehemu ya biashara au sehemu ya nyumba. Sasa leo tutajifundisha kinga hii, kinga ya mwili wako. Hii ni kwa ajili ya mwili wako dhidi ya wezi, wachawi, majini, na yoyote yule atakaye kukusudia wewe kwamba nataka nimfanyie fulani bini fulani ubaya wa aina hii na hii, basi mtu huyo kabla hajautekeleza ule ubaya atakuogopa na atatetemeka mno. Kwa hichi ni kitu ambacho kitakuwa ni chenye manufaa upande wako. Na kabla tujaingia kwenye somo hili la leo la kujifunza kinga hii, nataka nikupe habari njema. Nikupe habari njema ya kuhusiana na ofa. Ni ofa kuhusu vitabu vya elimu ya tiba ambazo vitabu hivi tumekuwa tukivifundisha hapa hapa kwenye YouTube, lakini pia tumekuwa tukielekezana mambo mbalimbali ya darasa zetu zote zinatokana na vitabu hivyo. Sasa katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja Tutakuwa tuna ofa. Jamani, siku zinakimbia kweli kweli. Yaani ni kuamka, kulala na kuamka, mmeshafika sehemu nyingine. Sasa ama siku 10 ya mwezi wa Dhulhijja huwa tuna taratibu ya kutoa ofa kwa wale wanaokuwa na imani ya dini ya Kiislamu au wale waumini wa dini ya Kiislamu wanajua kinachoendelea ndani ya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Katika imani ya Kiislamu, moja katika masiku yanayoheshimika mno kuliko masiku yote ya mwaka mzima wa Kiislamu ni haya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, ni kuanzia tarehe 1 mwezi Dhulhijja, 2, 3, 4 mpaka siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa, na siku ya 10 ndo Idi kubwa au ile Idi ya kuchinja. Watu wanachinja ng'ombe, chinja ngamia, chinja mbuzi, chinja kondoo, ila hawachinji nguruwe. Ni kuchinja ule mnyama wa miguu minne, alafu nyama hiyo unaigawa sadaka na we mwenyewe unatumia katika sehemu yake. Sasa hizi siku sisi watu tunapenda kuwapa watu ofa kulingana na ubora wa masiku haya. Sina nafasi ya kuyazungumzia masiku haya kwa sababu sio kipengele chake hapa, lakini tumekusudia kutoa ofa ya vitabu ili watu na wao wanufaike kupata punguzo la bei, ili waweze kunufaika na hizi elimu ziwasaidie huko walipo. Kwa sababu elimu hii sehemu kubwa ni kukusaidia wewe kujiokoa, kujisaidia kwenye matatizo, kwenye maradhi, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kazi. Tumegawanya katika maeneo tofauti tofauti. Elimu inaweza kukusaidia kwenye mambo mbalimbali, kujiimarisha wewe mwenyewe kimwili na mambo kadha wa kadha. Sasa tutakuwa na vile vitabu vyetu 12 na ofa hii itahusika na vile vitabu 12. Kama unavyo, hii ofa haikuhusu. Kama hauna vichache, sikiliza vizuri. Ofa hii itakusudia vitabu 12 tulivyokuwa tunavitangaza kipindi cha nyuma. Inawezekana wewe uliwahi kuvisikia, ofa ikakupita ukaona ha, nitajaribu ofa nyingine. Sasa ofa hii imekuja na nimepata DM nyingi sana hapa katikati kwamba shehe, tunaomba na sisi utupe ofa. Nikasema jamani, ofa ikishapita, ikikupita, subiri ofa nyingine. Lakini kwa bahati mbaya ofa itakayokuja baada ya hii bei yake itakuwa sio hii nitakayoitangaza hapa, itakuwa ni bei kubwa, kwa sababu tayari tutakuwa tuna muongezeko wa vitabu vingine. Kwa kadri vitabu vinavyoongezeka na ofa itakuwa inaongezeka vitabu. Sasa ni bora mtu akafanya maamuzi kama una nafasi ya kupata vitabu kwa bei itakayokuwa imetangazwa saizi, ili itakapokuja nyingine ikiwa na bei kubwa, wewe unanunua tu vile vitabu vyenye hauna, au unaombea ofa kupitia vile vitabu vyenye hauna tu ila visizidi vitabu viwili, kwa sababu ofa hata kama imetangazwa ukawa unamiliki vitabu viwili, ukiomba ofa hakunaga ofa vitabu viwili. Lazima uwe unamiliki vitabu kuanzia 10, labda viwili ndio hauna au kimoja, hapo unaweza kadiliwa ofa yako. Sasa tutakuwa na vile vitabu vya maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, kitabu namba 1, 2 na 3. Tutakuwa na kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Tutakuwa na kitabu cha mwongozo wa tabibu. Tutakuwa na kitabu cha maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, kitabu namba 1 na namba 2. Tutakuwa pia na kitabu cha Barati namba 1 na namba 2. Tutakuwa na kitabu cha Abjadi na tutakuwa na kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, na mwisho kutakuwa kuna kile kitabu cha Furaha ya Ndoa. Hapa sijaongeza kitabu hata kimoja. Usije ukasema shehe, nipe namba 2 ya kitabu fulani, bado sijaweka mfumo wa kuviongeza hivyo vingine ili ukavisikia na vyenyewe. Kwa vitabu vitakuwa 12. Ofa yetu itasimama na shilingi 45,000 kama ilivyozoeleka huko nyuma. Kuacha ofa iliyopita ilikuwa imegawanya vitabu vya aina mbili, vya miti na vya dua. Sasa saizi tunataka tukusanye vyote. Utalipia shilingi 45,000 badala ya 185,000. Maana vitabu vyote hivyo kikinunua kitabu kimoja kimoja kwa bei yake, gharama yake ni 185,000. Sasa utalipia shilingi 45,000 kwa discount hiyo ya 140,000 itakayoondolewa itakuwa ni bonus kwako. Kwa hiyo utaratibu wa kuvipata vitabu hivi ni kufanya malipo kwenda namba mojawapo katika hizo zinazoonekana hapo. Ukishafanya malipo hayo, huo muamala uliotuma kupitia namba mojawapo katika hizo utauscreenshot au kupiga picha, ima umetuma kupitia wakala au simu yako au simu ya jirani yako, upige picha ule muamala au screenshot kama umetumia simu yako, unitumie WhatsApp Kwenda namba mojawapo katika hizo zinazoonekana hapo. Namba zote zipo WhatsApp na namba zote zinatumia jina moja tu la Bashir Hussein Lugamba. Ukituma pesa kwenye namba yote katika hizo tatu unazoziona, hakikisha jina linatoka Bashir Hussein Lugamba. Likitoka jina tofauti na hilo, umekosea, sitisha muamala. Likitoka hilo thibitisha, alafu screenshot muamala unitumie WhatsApp. Ukishatuma ule muamala WhatsApp, andika ofa ID kubwa, kwa sababu baada ya masiku 10 haya 9 yatakayoanza siku ya tarehe 18, basi baada ya siku 9 za mwanzo, siku ya 10 ni Idi. Kama ulikuwa hujui, chukua hii. Kuna sikukuu inakuja kwa upande wa dini ya Kiislamu inaitwa Idi kubwa au Idi al-Adha. Basi andika ofa Idi kubwa. Mimi nitakuonyesha kutambua kwamba umefanya malipo ya vitabu kwa ajili ya ofa ya Idi kubwa. Ofa hii inaanza kuanzia saa hizi ulivyosikia klipu hii mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 5. Ikifika tarehe 28 ya mwezi wa 5 ndio siku ya mwisho ya ofa hii. Kwa hapa kuna bonus ya hizi siku 10 ambazo unaweza ukaanza kujiandaa, hata kama hauna yote hiyo 45,000 unaweza kujichanga changa mpaka tarehe hiyo ikafika ukawa umeshakamilisha. Kumbuka baada ya ofa hii hautosikia ofa yenye itakuwa na bei hii, na kuhakikishia hautoisikia. Kama ulikuwa unategemea kwamba tutakuwa unaendelea na ofa 45, ofa hii itapotea. Sasa inawezekana hii tunaagana nayo moja kwa moja, zitakazokuja zingine zitakuwa ni labda ni bei zingine tofauti. Kwa hiyo hii ni taarifa ya ofa na utaratibu wa kupata vitabu ni huo. Na vitabu hivi unavipata kwa mfumo wa PDF kupitia simu yako au kompyuta au laptop au tablet. Hivi vifaa nilivyovitaja ndio vinaweza vikapokea vitabu hivi. Yaani vile vya njia ya mtandao PDF. PDF ni mfumo wa kupata kitabu kwa njia ya mtandao kupitia WhatsApp au email kupitia vifaa vifuatavyo: simu kubwa, yani smartphone au tablet au laptop au kompyuta. Hivi ndio vifaa vinaweza vikapokea hivi vitabu. Na ukivipokea vitabu hivi vina njia mbili ya kuvisoma pia. Njia ya kwanza unaweza ukasomea kupitia kifaa ulichopokelea, kwa mfano simu, tablet au kompyuta au laptop, ukiwa ofisini au nyumbani, kazini, kwenye gari, unaweza ukasoma kitabu chako vizuri na ukakielewa. Lakini njia ya pili ni mtu anaweza akakiprint, akaenda stationery, wakamprintia akapata kile cha kushika kwa mkono. Na vitabu hivi vinaweza vikakufikia popote pale ulipo duniani. Kwa ndani ya muda wa dakika 30 hadi dakika 5 mpaka 30 pale unakuwa umeshakipata kitabu chako. Sasa angalizo, kuna wakati mtu anataka kufanya malipo, anapiga simu kwanza kuhakiki kwamba namba ni yenyewe, ni kweli, ni Ustaz Bashiri, hiyo ni sawa. Lakini nakwambia wakati mwingi mimi huwa niko busy. Ukiona umepiga simu alafu haijapokelewa, umepiga ya kwanza, ya pili haijapokelewa, kwa ajili ya kutaka kuhakiki labda hii namba iko sahihi au sio, ila namba hizo unazoziona ndo ziko sahihi. Sasa ili usichelewe ofa ikakupita alafu kaja kujilaumu kwamba nilikupigia simu siku fulani na siku fulani sikukupata, ili usichelewe ofa, ingia WhatsApp, andika ujumbe, sheni inahitaji ofa ya vitabu. Nikikujibu kule, muda nitakaokuja nikakujibu kule, basi fanya malipo muda huo huo. Sababu unaweza ukakadiria ukasema nitakuwa nampigia simu shehe simu mpaka apokee, kumbe muda wote tunapishana, unapiga simu niko kwenye dua, unapiga simu niko kwenye hivi. Kwa mwisho wa siku unakuta hizi siku utaziona ni kama kufumba na kufumbua zimeisha, na utasema mimi nilikuwa nakupigia simu siku zote sijakupata, nilikuwa nataka nilipie pesa kwa ajili ya vitabu, sasa nimeshakosa. Hizi siku zikiisha hakutakuwa na ofa yenye bei hii, wala hakutakuwa na ofa ya vitabu tena kwa mfumo huu. Kwa hiyo wale wanaopiga simu utaratibu ni huo, wahakikishe wamekuwa makini sana. Lakini lengo la kuscreenshot muamala wako au kupiga picha na kutumia WhatsApp, lengo ni kuthibitisha wewe ndio ulifanya malipo ya vitabu, kwa sababu ukishathibitisha tu ukatuma ujumbe huo WhatsApp kule, kinachofuata ni wewe kusubiri vitabu vitumwe kwenye simu yako, kwa sababu hatumiwi mtu yoyote vitabu tofauti na yule aliyethibitisha malipo yake. Wale ambao hawajui kuscreenshot muamala wanaweza wakafanya kitu kimoja. Ukishafanya malipo ukaona huwezi kuscreenshot muamala au hujui kupiga picha na kutuma WhatsApp, basi ingia WhatsApp, andika she, mimi ni fulani bin fulani, nimekutumia pesa shilingi kadhaa kwa ajili ya ofa ya vitabu.
Jina katika muamala huo ni fulani bin fulani. Sasa mimi nitakagua muamala ulioingia na jina hilo, nikiukuta basi nitakutumia vitabu, kwa sababu lengo ni kuthibitisha wewe ndio ulifanya malipo hayo na sio vingine. Kwa inshallah huu ni utaratibu wa kupata ofa hiyo. Sasa tuhame kwenye ofa, twende kwenye somo letu la leo. Kinga ya mwili dhidi ya wezi, wachawi, wanga, majini, vibaka. Yoyote niliyemtaja hapa akikukusudia kukufanyia ubaya, acha kukuloga kwanza. Akakukusudia tu labda unatembea mtaani hivi, akakutana na wewe akasema ngoja nimuibie huyu. Yaani ghafla tu ile kitendo cha kutia yeye nia, nataka nimuibie huyu. Kila atakachokutana nacho hatoamini. Atakuogopa mno na atatetemeka kweli kweli. Na mchawi hivyo hivyo au jini akikusudia kukufanyia ubaya, atakuogopa na kukuona wewe ni mtu unaitisha kweli kweli. Tena kinga hii kwa wale viongozi wenye mamlaka, mfano diwani, mbunge, mwenyekiti, Akiwa anaongea na watu, watu wote watamsikiliza, watakaa kimya. Au akasema ngoja nikatulize fujo, akasema wote nataka mkae kimya, basi akisema tu ile kauli yake, watu wote watakaa kimya kwa ajili yake, kwa sababu hii kinga unapokuwa umechanja katika mwili wako ni inakufanya uogopeke kwa kukuheshimu, sio kwamba unakuwa ni mwenye kutisha. Yani watu wanakuogopa kwa nini? Kwa kukuheshimu. Kwa hiyo ni moja ya kinga nzuri sana, na ni kinga ambayo inatumika na watu wenye mamlaka. Yani hii hata kama unakwenda kwa mtaalamu akakuona wewe ni mtu mwenye mamlaka, akikupendelea kukupa kinga hii, basi ni kinga ambayo inaweza ikakusaidia katika mambo yako. Lakini kinga hii usije ukaichukulia kawaida. Leo nitakufundisha hapa kwa urahisi, lakini kinga hii ukihitaji kutoka kwa mtu akakufanyie, unaweza ukalipa mpaka 500,000 mpaka 1,000,000. Itategemeana na appearance yako. Maana mtaalamu mwenyewe anaweza akakupangia bei kulingana na muonekano wako. Ukionekana una muonekano wa kitajiri unaweza ukamwambia mpaka 1,000,000. Ehe. Ukionekana ni mtu wa pangu pakavu ndo unaweza ukaambiwa hizo 300,000, 500,000 ni za kawaida, lakini kinga hii huwezi ukachanjwa kwa shilingi 20,000, 10,000 wala 50,000 wala laki. Japo vitu hivi nitakavyovitaja unaweza hata wewe mwenyewe ukavikusanya na ukavitengeneza huko kwako, lakini nakuhakikishia kinga hii ukaenda kwa mtaalamu yote akawa anaijua, hawezi kukuchanja kwa shilingi 100,000 yako au 200,000 yako au 50,000, labda wewe tuna njaa. Sababu ni moja ya kinga ambayo ukichanja tu, na nataka nikuhakikishie baada ya kufundisha kinga hii nitakwambia matokeo utakayoyaona baada tu ya kutumia kinga hii, kwa sababu ni moja ya kinga ambayo ukitumia tu leo, hazitopita siku mbili utaoneshwa jinsi ulivyo. Yaani inakuonyesha kwamba wewe jinsi ulivyo saizi na jinsi ulivyokuwa hapo awali ni vitu viwili tofauti. Twende kwenye somo. Ili kukamilisha kinga hii, utakachokifanya utafanya ifuatayo. Utachukua masizi, chukua masizi yanayopatikana katika chungu cha udongo cha kupikia. Tuelewane hapo shekhe. Chukua masizi yanayopatikana katika chungu cha udongo cha kupikia. Jamani, chungu mnakijua? Kwa wale tulioishi vijijini enzi hizo za milenia, vyungu ndio vilikuwa vinatumika kupikia vyakula kama vile mboga. Sasa hivi watu wamebadilika, wamekuwa kwenye maendeleo, wanatupikia masufuria. Sasa kinachotakiwa hapa ni chungu, sio sufuria. Sasa wewe kama hauna chungu nyumbani kwako, hautumii chungu kwa matumizi yoyote ya labda mmeshahama huko kwenye milenia, mmekuja sasa hivi, nenda sokoni kwa wauza vyungu, kanunue chungu, kisha uje nacho nyumbani kwako uanze kukipikia mahitaji madogo madogo kama vile mboga, labda nini, vitu vidogo vidogo tu, mpaka ukipatishe masizi. Kwa sababu unaweza ukahangaika mtaani kutafuta vyungu vimepikiwa usivipate, kwa sababu tayari teknolojia imeshahama. Watu washahama kwenye vyungu, wamekuja kwenye masufuria na maleskuka huko. Kwa hiyo na kushauri ili ukipate hichi chungu, nenda sokoni, kwenye masoko makubwa vyungu vyote, vyungu vinapatikana, kuna vyungu, mitungi, ehe. Hata ukipata lipande pande tu la chungu unaweza ukawa unalipikia hata vitu vidogo vidogo hapo nyumbani, hata kwa muda hata wiki moja, wala hata usio na haraka kwamba kwa kuwa umeipata dawa hii leo unataka uitengeneze leo leo. Wewe fanya subira, fuata utaratibu shekhe. Kwa hiyo pikia pikia ndani hata ya wiki moja kitashika na vizuri. Wewe unapikia kupitia kuni ndio utapata masizi mengi kwa haraka, au mkaa. Ila ukipikia gesi au umeme haupati masizi na ya kusudia. Kwa hapo sasa ni swala la kujiongeza kiutu uzima.
Kwa hiyo ukipata masizi, masizi ni vile viuchafu uchafu vinavyopatikana kwenye chungu kile utakapokuangua upande ule unaopigwa na moto, vile viuchafu uchafu ndio vinavyohitajika hapa. Kwa tafuta masizi yanatoka katika chungu cha kupikia ya kutosha, sio madogo, ya kutosha. Angalau hata yawe na ujazo au wingi wa kijiko kimoja cha chakula, yakijaa pale yanaweza katosha kwenye dawa yetu. Pia utatafuta na mbegu za lufyambo. Mbegu za lufyambo, lufyambo mnaujua jamani? Lufyambo au msikesike, kule watu ndugu zangu wa Zanzibar wanaita macho ya kunguru au macho ya simba. Ni vimbegu fulani vinakuwa vina rangi mbili, nyekundu na nyeusi. Hivyo vinaitwa lufyambo, msikesike, mlazalaza, na ni moja ya dawa kubwa sana hii. Inatumika kwenye mivuto, kwenye makinga. Nimeshafundisha sana dawa hii kama utakuwa ni mfuatiliaji wangu mzuri. Vitafute vya kutosha na vyenyewe uviunguze. Kama haujui utavipata wapi, nenda duka linauza dawa za asili. Kimbegu kimoja huwa kinauzwa shilingi 1000. Sasa kwa upandaji wa mafuta uliopanda saizi yawezekana ukapewa ni 2000, kwa sababu bwana hii mbegu imepanda gari bwana. Kwa hiyo tumelipia, imechangia kwenye mafuta huko. Wanaweza kukwambia inauzwa buku 2000 au 1500. Usishangae, ila zamani kidogo miaka miwili nyuma tulikuwa tunanunua hivi mbegu kimoja shilingi 2000. Kwa kama haujui utavipata wapi polini, nenda duka la dawa za asili, tafuta hizi mbegu za kutosha na zenyewe angalau zianzie hata wingi wa 10 na kuendelea, zisio chini ya 10 kwa sababu dawa itakuwa chache. Kwa ukipata vimbegu 10 na kuendelea unaweza ukaviunguza. Unaviunguza kwenye chungu. Hicho chungu utakitafutia huko ndio kitumike kuchanganyia hizi dawa zinazounguza unguza, choma au unguza katika moto wako. Unaona bwana, viungue mpaka viwe kama mkaa, baadaye utavisaga upate ule unga wake mweusi. Ehe. Kwa ukisha visaga ukapata unga wake, pia utatafuta na kisiki cha mti ulioota katika njia ambayo watu wakipita wanajikwaa. Jamani, hapa tuelewane kidogo. Hichi kisiki ninachokizungumzia ni kimti kilichoota katika njia au eneo wanalopita watu, wakawa labda waliukata ule mti, ima ni kikubwa au ni kidogo, lakini wale watu wanapopita pale, kuna baadhi ya watu wanajikwaa pale, wanaanguka, wanajikwaa, wanataka kuanguka, wanamwaga vitu, wana nani, alafu ule mti haujawahi kukatwa, yani haujawahi kuondolewa kile kisiki. Sasa ni bahati mbaya, ni nadra sana kukipata kisiki hichi, lakini ukiwa mfuatiliaji na mtu ambaye unaweza ukafanya kutengeneza dawa hii, unaweza ukakipata. Kwa visiki havipatikani mjini jamani. Mjini tuna barabara za lami na barabara za TARURA, zote hazina visiki. Visiki vinapatikana kwenye njia zile za kwenda shamba, polini, msituni, ndio zinapatikana hivi visiki. Kwa unaweza kukuta labda njia ilikuwa inaenda baadaye ikageuzwa ikapitishwa sehemu nyingine labda kwa kukwepa makotope au maji. Sasa kule kuna miti ilianza kukanyagwa kanyagwa. Kwa hiyo unakuta kuna tuvisiki tudogo, tumiti tulichojichongosha kutoka chini kwenda juu, tumebaki, watu wakipita pale wanajikwaa. Unaweza ukakata kipande kidogo tu kutoka katika kijimti hicho. Sio lazima uking'oe chote kisiki, Ukitaka sawa kwa ajili ya matumizi ya dawa zingine, lakini mara nyingi tumia tu kipande kiasi. Kwa kisiki hicho ambacho kimeota katika njia ambapo watu wakipita, sio wanyama, watu wanapopita. Tena njia hiyo inapitwa na watu. Kwa wanapopita pale wanajikwaa, wanajikwaa, wanajikwaa. Basi na chenyewe utakikata kipande, nacho utakwenda kukiunguza katika moto kiwe kama mkaa, kisha ukisage upate unga wake. Sikiliza mahitaji haya che. Pia utatafuta na kiungo chochote kinachotoka katika mdudu anayeitwa nyoka aina yoyote. Naweza nikasema nyoka kwa watu waelewe. Snake. Snake kwa Kiingereza utajua sasa ni nini. Unaweza kupata kichwa, mkia, kiwiliwili, ila hicho kiungo utakachokitumia kutoka kwenye nyoka kiwe ni cha aina yoyote, na nyoka wa aina yoyote, awe ni black mamba, awe sijui ni kipili, awe ni pambe. Kwa wale Wasukuma wanamuita, kuna nyoka mmoja anaitwa pambe ambaye huwaga haumi, ila anapenda sana kuishi karibu na watu. Awe ni nyoka sijui nini, kifutu, kuna nyoka aina nyingi sana. Sasa tunataka tupate kiungo, hata iwe ni jino lake, mkia wake sawa. Mtu mmoja alipokuwa anasoma kinga yake, sasa she nyoka gana sumu, je tukichanja hii dawa uzi ukafa? Anasema hii kitu haipo, labda tu utengeneze kwa utofauti.
Nyoka huyu anaweza akawa umemuua wewe au amegongwa na gari au ameuliwa na watu wengine. Basi vyovyote vile, cha msingi labda unaweza ukawa unatembea hata njiani ukuta nyoka wamempiga, wamemuua, wamemweka kando kando ya barabara, mkate kiungo chake, nenda kamuunguze. Kwa sababu hapa inatakiwa aunguzwe. Anaweza kakaushwa kwanza, afu baadaye akaunguzwa, akasagwa, akapatikana ule unga wake kutoka kwenye kiungo chochote. Usiniambie she hata mkia, hata yani nikwambia hivi, nyoka maadamu anaitwa nyoka, iwe ni mfupa wa nyoka, iwe ni jino la nyoka, iwe ni ngozi ya nyoka, iwe ni mkia wa nyoka, hapa utafaa. Ila kiungo hicho kiwe kimetokana na nyoka, sio mjusi wala mamba wala kenge, iwe ni nyoka. Ehe, awe na sumu au asiwe na sumu, awe ni nyoka. Mama mwingine anaweza kuuliza swali, she, je, akiwa hana sumu yule anatembeaga na mate tu? Hapana, nimesema awe ni nyoka. Masuala ya sumu ana au anayo, anauma au haumi, mkubwa au mdogo, anaishi baharini au nchi kavu, hiyo haikuhusu, awe ni nyoka, ila asiwe kenge wala mjusi. Hapo ndipo utakapopishana na gari la mshahara. Kwa hiyo kiungo hicho utakiunguza na chenyewe upate unga wake ule mweusi. Sasa unga wa vitu hivyo vyote nilivyokutajia hapo juu hapo, unga wa lufyambo, masizi ya chungu, masizi ya kisiki kilichoota katika njia ambayo watu wakipita wanajikwaa, na unga unaotokana na kiungo chochote kutoka katika nyoka. Huo unga uliotengeneza katika namna tofauti tofauti, na sio lazima uvitengeneze kwa pamoja. Unaweza kuwa unatengeneza unga wa hichi unaweka pembeni, unga wa hichi unaweka pembeni. Baadaye unga huo utaukusanya, utauchanganya pamoja, viwe vitu hichi kitu hichi kimoja. Kisha matumizi yake sasa, hapa ndo tuelewane. Huo unga utauchanja katika mwili wako kwa manuizi, na zinachanjwa chale hizi tatu. Sasa nitakuelewesha namna ya kuchanja hizi chale tatu. Yaani kila sehemu moja utachanja chale mbili, na hizo chale mbili zitahesabika ni moja. Kwa sababu katika kuchanja huwa tunachanja chale mbili mbili katika eneo moja, ila inahesabika ni hii moja. Lengo ni kwamba kama chale hii itakuwa haijashika dawa, basi ya pili msaidie. Ndio lengo lake pale. Kwa hiyo ukiambiwa chanja chale tatu, ina maana zitakuwa ni sita katika maeneo matatu tofauti. Na lengo ni kusababisha tu ile dawa ishike. Kwa hiyo unapochanja sehemu moja, chanja mbili, chacha. Damu zikitoka unapaka dawa. Sasa maeneo yanayotakiwa kuchanja, eneo la kwanza ni katika paji la uso. Paji la uso jamani, panafahamika. Hapa kwenye uso wako hapo ambapo unapaonaga ndo bora zaidi hapo. Kwa juu kidogo kuanzia hapo kwenye mwanzo wa maoteo ya nywele. Kama unaualaza sasa, sio lazima ukachanjie huko kwenye kichogo kwa sababu ndo nywele zile zimeanzia kuota. Anzia tu ile eneo ambalo lamani unaona kwamba hapa ndo nywele zilikuwa zimeanzia kuota, lakini saa hizi zimeshaondoka. Basi eneo hilo piga chale mbili pale. Eneo la pili sasa, ile eneo la pili nataka nitolee utafasiri kwa wale watawala, viongozi wenye mamlaka, waajiriwa, mabosi, wanataka labda akisema kitu kimya pale pale watu wakae kimya, wamheshimu, wamuogope kwa zile kauli zake, kauli yake iwe ndo kitu cha mwisho. Basi chale hii atatakiwa ichanje kwenye ulimi. Atatoa ulimi, watampiga chale hapo, watampaka dawa, wala haufi. Sasa dawa imechanganywa na nyoka, itakufa kweli? Hautokufa ndugu yangu, mimi nakuhakikishia hautokufa. Ila we kama sio mtawala na wala hutaki vitu vingi vya kuwa unaamrisha amrisha vinakwenda, lakini unataka tu uogopeke na maadui zako, basi badala ya kuchanja kwenye ulimi utachanja chini ya mdomo wa chini kidogo. Hapa chini ya mdomo wa chini utachanja kidogo, chale mbili chwa chwa. Na sehemu ya tatu utachanja katika shingo upande wa kisogo, yani nyuma ya kisogo huku, usawa wa shingo huku, katikati ya huo mfereji wa kutokea makalioni kupanda juu kwenye shingo, hapa hapo katikati kwenye shingo na penye patachanjwa chale mbili. Sasa dawa hii Unaweza ukajichanja wewe kama unaweza, au akakuchanja mtu. Na namna ya kuchanja zipo za aina nyingi. Kuna wengine wanakalishwa chini, wanakanyaga labda zile mikuki midogo, vyovyote vile atakavyokuwa, hata kama hujakanyaga hicho cha kukanyagia, kwa sababu watu wote sio wataalamu, lakini wataalamu wanajua jinsi wanavyowachanjaga wagonjwa wao. Lakini kama wewe sio mtaalamu, sio lazima uanze kujikanyagisha labda mashoka, mavisu, mamikuki, sijui ndio uwe mkali. Hapana, hii dawa haiangalii hivyo vitu. Inachotaka yenyewe ni mchanganyiko wa hivi vitu vimepatikana vyote kwa usahihi. Kinachofuata ni kuchanjwa kwa namna yoyote. Wewe umekalishwa chini, umekalishwa juu, umekanyaga mkuki, umekanyaga shoka, umekanyaga kisu, sawa tu, itafanya kazi vizuri. Basi ukitekeleza hivyo, hakika atakaye kuchezea au kukusudia kukufanyia ubaya wa aina yoyote, kwanza atakuogopa sana na atajuta pia. Hauwezi kulogeka na uchawi wa aina yoyote. Sasa test ya dawa hii, ukitaka baada ya kuchanjwa, zikipita siku 3, ukitaka kutesti, mfano labda kuna eneo ambalo lina maji, alafu labda kuna wale vyura wanapiga kelele, wanakuwa wanapiga pia zile kelele za milio. Wewe chukua gongo, ukifika pale piga gongo moja tu pap, uone wale vyura watakaa kimya muda mrefu sana, hawataweza kulialia kwe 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 kwe. Hiyo itakuonesha dalili kwamba hii dawa tayari imeshakubali. Ila ukaona umepiga pap, wale vyura bado wanapiga kelele bado, lakini sio kipimo sahihi. Sasa kipimo sahihi cha kujua dawa hii imefanya kazi au inafanya kazi na niko tofauti na vile nilivyokuwa hapo awali. Utakapochanja dawa hii siku ya kwanza, unaweza ukapata ndoto, au siku ya pili au ya tatu, lakini huwa zidi tatu. Ndani ya hizi siku ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu utapata ndoto. Ndoto hii itakuonesha uko katika labda msitu au katika mji au sehemu yoyote, umevamiwa na watu au wanyama wakali, mfano simba au joka kubwa au wanyama wale wa kutisha kama kina chui, unaona bwana, au kina nyati. Sasa kinachofuata pale sasa, mara nyingi huwa wanaonekana wanyama wawili, lakini yoyote anaweza kaonekana. Useme shehe umetaja wawili, mbona mimi nimemwona mwingine? Sana sana huwa wanaonekana ni nyoka au anaweza kaonekana simba. Wale wanyama wa kutisha wanakuja kwa ukubwa kukushambulia wewe. Usiogope shehe, hii ni dalili nakupa, sio kwamba ndio live. Wanakuja kukushambulia. Sasa kitakachofanyika pale, wewe wale wanyama utawakatakata katika njia au namna usioijua wewe umetoa wapi hizo nguvu. Wewe tu hata ukimsikia simba anaunguruma unaweza ukakimbia vibaya sana, lakini utashangaa ujasiri utaupata. Simba yule atakuja, utamkatakata kama ni kwa kisu, kama ni kwa mikono yako, utamvunja vunja na utamuua. Alafu utashangaa imekuwaje kuwaje, mimi nimepata wapi hizi nguvu? Au likatokea joka ukalikatakata, ukalinyonga, ukalitupa kule katika njia ambazo wewe mwenyewe huelewi. Basi hii huwa ndo dalili yake ya kukuonesha dawa hii inafanya kazi. Sio imefanya, inafanya kazi kuanzia muda huo. Basi kuanzia hapo utakiwa uanze kuishi kwa kuwaheshimu watu, kwa sababu watu watakutazama kwa mitazamo tofauti. Utakuwa unajiona wa kawaida, ila watu wanakuona wa tofauti. Ukisema jambo watu wote wanaogopa. Kama wewe ni mtaalamu kusema kimya, watu wote kimya, ni watu wote wanakaa kimya. Lakini unaweza ukawa ni wa kawaida mno. Kwa hii ni moja ya dawa ambayo ipo katika vitabu vyangu. Nashangaa watu kwa nini watu hawasomi vitabu. Jamani, hivi vitabu vinasaidia sana. Hichi kitabu, dawa hii, kama una kitabu kile cha maajabu ya mitishamba namba 2, kuna dawa nyingi sana nimeziandika hapo. Ukiwa unasoma kuanzia sehemu ile ya pili ile sehemu ya pili ya kitabu cha mitishamba namba 2 cha maajabu ya mitishamba, kitabu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, kitabu namba 2. Ukienda sehemu ya pili ile kuanzia ukurasa wa 58 pameandikwa kinga mbalimbali za mwili na nyumba. Nenda hapo kasome zile kinga mbalimbali za mwili na nyumba. Kuna kinga ya nyumba ya kuwasambaratisha wachawi wa eneo lako, ipo kinga hiyo. Kuna kinga ya nyumba, wachawi wakija hawaoni kitu chochote eneo hilo. Acha ile tuliojifunza kwenye mlangamia, ipo nyingine hapo. Kuna kinga ya nyumba, mchawi yoyote akipita eneo la anga yako na ndege yake ya kichawi anashushwa chini, ipo hapo. Kuna kinga ya nyumba, zindiko kali linalomuua mchawi atakayekuja kukuchezea katika eneo lako, lipo zindiko hapo. Hebu kasomeni eneo hilo jamani. Haya, kuna kinga ya nyumba au shamba dhidi ya wezi, wachawi na majini. Atakaye kuja kuchezea eneo hilo. Kuna kinga ya mwili, mchawi akikuloga uchawi wake unamrudia yeye mwenyewe. Hujawahi kuisikia yeye? Sasa ipo hapo. Unaona bwana. Kwa hilo ni eneo ambalo ni la muhimu sana watu wakalisome, kwa wale wanaohitaji kujiimarisha miili yao. Na sasa hivi jamani, watu wanalogana sana. Usione hivi. Watu wanalogana na watu wanalogwa kweli. Laiti kama mngejua yale wanayokutana nayo matabibu au wataalamu mungejuta. Yaani matabibu wanapokea watu wenye matatizo mbalimbali. Sasa hivi masuala ya kulogana, wanatu wanalogana mno. Leo ukinunua pikipiki unalogwa, ukinunua guta unalogwa, ukinunua bajaji unalogwa, ukijenga nyumba unalogwa, ukiolewa unalogwa, ukioa unaoa, ukioa unalogwa, na ukipata kazi unalogwa, ukiajiriwa unalogwa, mshahara wako ukiwa mkubwa unalogwa, ukizaa mtoto mweupe au mzuri unalogwa, ukioa mwanamke mzuri unalogwa. Yaani vyovyote utakavyokaa lazima ujiandae kulogwa. Sasa haya masuala kulogana logana haya, ifike wakati watu wajue jinsi ya kujikinga, wawakomeshe hao walogaji. Kwa sababu walogaji hawana sababu ya wewe kukuloga kwamba labda wewe umewaibia kitu au a. Mchawi hana sababu ya kukuloga. Yaani akijisikia tu kwamba umemzidi, anakuona kama unalinga, anakuloga. Ima wewe akuloge au aloge mtoto wako au familia yako, mke wako. Mkishalogwa mnaanza kupoteza hela kwa waganga. Kwa hizi ni moja ya njia zitakazokusaidia. Dawa yetu imeshaisha hapa. Maelezo ya dawa yetu imeshaisha. Haya ni mambo tu madogo madogo.